Of God.
Wacha nisome neno la Mungu.
The Bible says in Ephesians chapter number 5,
Biblia inasema ya kwamba katika Waefeso 5 mstari wa 15,
verses 15, "See then that you walk circumspectly,
basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
not as fools, but as wise,
si kama watu wasio na hekima, bali kwa watu wenye hekima,
redeeming time, because the days are evil.
mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Therefore, do not be unwise,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
but understand
bali mfahamu nini
what the will of God is."
yaliyo mapenzi ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Verses number 15, 16 says, redeeming the time because the days are evil.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
And the Lord was telling me,
Bwana alikuwa ananiambia hivi,
redeeming time.
kuukomboa wakati,
Redeeming the time.
kuukomboa wakati,
Somebody repeat after me and say, redeeming the time.
kuukomboa wakati.
So this morning we are talking about redeeming the time.
Asubuhi ya leo tunanenea kukomboa wakati.
If you are writing, write redeeming the time.
Kama unaandika, andika kukomboa wakati.
Can we go deeper, precious people?
Weza enda ndani kabisa, watu wa Mungu.
The Bible is saying,
Biblia inasema hivi,
let us start walking carefully,
tuanze kutembea kwa uangalifu, si kama wajinga,
not as fools, but like wise men and women of God.
lakini kama wana wa hekima wa Mungu.
Redeeming the time.
Tukiukomboa wakati,
Redeeming the time.
tukiukomboa wakati.
Let me go deeper, precious people.
Wacha niende ndani kabisa, wapendwa.
Every time God is talking about the time,
Wakati Mungu ananenea wakati,
it means it's a particular time,
inamaanisha ni wakati fulani, si wakati kama mwingine, lakini wakati
not another time, but the time. The way you say,
unanena, wakati unasema
the University of Nairobi,
chuo kikuu cha Nairobi,
it means there's no another university
inamaanisha hakuna chuo kingine kingine.
that is called the University of Nairobi.
Ndiposa ina neno kuwa chuo kikuu cha Nairobi.
When we say the University of South Africa,
Tunaponena chuo kikuu cha South Africa,
or we say the University of Massachusetts,
ama tunasema chuo kikuu cha hivyo
or the man and the women of God,
ya mtu na mama mwanamke wa Mungu,
it means we have no other.
inamaanisha ya kwamba hakuna ingine.
If you want me to go deeper, say go deeper.
Amen.
If you want me to go on, praise God.
Kama unataka niende kabisa, sema amina.
Amen.
Amen.
So the Bible is saying, redeeming time.
Biblia inasema hivi, kukomboa wakati.
Why?
Kwa nini?
Because this is a particular window.
Sababu ni nafasi hii
This is a particular moment.
ni wakati mzuri,
This is a particular window.
ni wakati ambao uko wazi.
You can easily miss the moment.
Unaweza kosea wakati,
You can easily miss the time.
unaweza kukosea hata muda,
You can easily miss your visitation.
unaweza hata kosa kufikiwa kwako,
You can easily miss your encounter.
unaweza hata kukosa kufikiwa kwako,
If you don't seize the moment.
hata kama hauangalii wakati vizuri.
Clap to God and say, go home now.
Endelea, endelea,
I am moving very fast now.
enda haraka sasa.
Therefore, there are times and the moments.
Kwa hivyo kuna nyakati na wakati,
There are times and the opportunities
kuna wakati na nafasi,
that come into your life.
lakini kuja katika maisha yako, wakati nafasi zinafunguka, wakati zinafunguka, wakati zinafunguka,
And when they open, when they open, when they open, it is your time to dive in.
ni wakati wako wa kuingia ndani,
It is your time to dive in.
ni wakati wako wa kuingia ndani.
The Bible says there was a time
Biblia inasema hivi, na kulikuwa na wakati,
when the angel came and stirred the waters.
wakati malaika alikuja na kutibua maji.
And during that time, whoever was ready, they would enter the pool and they were healed.
Wakati ule yeyote alikuwa tayari kuingia katika kile kisiwa na wakapata kupona,
Because that was the time.
sababu ulikuwa ni wakati ule, sababu ulikuwa ni muda ule,
Because that was the moment. Because that was the opportunity.
ilikuwa ni nafasi ile.
Can I go deeper?
The time is not 24 hours.
Wakati sio muda wa 24, inaweza kuwa muda wa 21, inaweza kuwa nafasi ya masaa moja,
It can be a window of 1 hour. It can be a window of 2 hours. It can be a window of 3 minutes.
inaweza kuwa lisali hata dakika 2.
When the Lord opens the window, and the Bible says, "Be ye ready, Israel, for the time of your visitation."
Mungu anafungua hata madirisha. Inasema nini? Kuwa tayari, sababu wakati wa kujiliwa kwako.
I hear a window of revival coming here.
Oh, nyakati za kujiliwa kwako,
I see a window opening of this church.
ya kupendelea kwako.
I see a window opening
Naona mlango, madirisha ambayo inafunguliwa mahali hapa.
in this place. Can I go deeper?
Endelea ndani.
Therefore, redeeming the time
Kukomboa wakati
is the time to get back that which was lost.
ni wakati wa kurejelea yale yaliyopotea,
Because redeeming is getting back.
sababu kukomboa ni kurudi nyuma,
Redeeming is getting from where it was taken.
ni kurudi kule ambapo ilinyakuliwa.
Can I go deeper?
Naweza endelea mbele.
Redeeming time, redeeming the season is getting possession back.
Kukomboa wakati, kukomboa hata muda ni kuchukua yale ambayo ni yako tena.
Praise be to God.
Amen.
Is capturing back the moment.
Ni kunyakua tena wakati,
Taking full advantage
kuchukua nafasi ambayo ni yote ama inatosha
of all the opportunities that come your way.
ya nafasi zote ambazo zinakuja katika maisha yako,
Wherever and whenever you have them.
wakati na muda wote ambao uko na nafasi ile.
Can I go deeper?
Naweza kwenda ndani kabisa.
Philippians chapter number 2 says, we will not read, verses 12 and 13.
Wafilipi wa pili mstari wa 12,
Work out your salvation with fear and trembling.
tuupende wokovu wetu kwa kuogopa hata kutetemeka,
For God is the one who triggers us
sababu ni Mungu ambaye anatubeba
both to will
kwa kusudi
and to do the purpose of God.
na kutenda mapenzi ya Mungu.
If the Bible is saying, work out your salvation with fear and trembling.
Hivyo Biblia inasema utunze wokovu wako kwa woga na kutetema.
But on top of that,
Lakini juu ya hayo
let us remember, it is God who triggers us.
tukumbuke hivi, ni Mungu ambaye anatubeba,
It is God who awakens us.
ni Mungu ambaye anatuchangamua,
It is God who stirs us up
ni Mungu ambaye anatukoroga juu
to know the times of His visitation, to know the moments we need to redeem,
wakati wa kujiliwa, jua nafasi za kukomboa,
to know what we have missed before,
jua ya kwa ni nini ambacho tumekosa nyuma, na kusonga mbele, na kusonga mbele.
and to go ahead, and to go ahead. And we say we need to repossess our time.
Na tunasema ya kwamba tupokee tena, tunasema ya kwamba tupokee tena.
We need to repossess our attention. Hallelujah.
Amen.
Can I go deeper, precious people?
Naweza enda ndani sana.
So, 2 points and we are closing.
Pointi mbili na tufunge.
Point number 1 about redeeming the time
Pointi ya kwanza kuhusu kukomboa wakati,
is seize the moment. Nyakua wakati.
kunyakua wakati.
Hallelujah.
Amen.
Redeeming time.
Kukomboa wakati,
Can I go closer to your heart?
naweza kuja karibu.
Redeeming the time,
Kuokomboa wakati,
one is seizing moments.
moja ni kuutunza.
There is a window in life
Kunayo dirisha ama nafasi katika maisha
that we need to be careful.
ya kwamba tunafaa tuwe uangalifu, tuwe uangalifu kabisa
We need to be keen to seize opportunities.
kunyakua nafasi.
Praise be to God.
Amen.
There are times
Kuna nyakati
God will send somebody you did not know,
Mungu anaweza tuma mtu ambaye haumjui,
somebody you did not expect.
mtu ambaye haukutarajia,
And before you know it,
na kabla aujue
they speak a word to your life,
ananena neno juu ya maisha yako,
and your life is changed forever.
na maisha yako yanabadilika kabisa.
But blessed are they that are ready and prepared to seize such opportunities.
Lakini wabarikiwa ni wale wale wako tayari kunyakua nafasi zile.
Because many miss their time.
Wengi wanapoteza nafasi zile.
Sema.
Amen. Therefore, what am I saying?
Kwa hivyo anasema hii, anasemaje?
God is about to open opportunities for us.
Mungu yuko tayari kufungua nafasi.
God is about to open moments for us.
Mungu ako tayari kufungua hata nyakati kwa ajili yetu.
And God sent me ahead of time.
Mungu aliponituma kitambo kidogo,
Can I go deeper, precious people?
naweza enda ndani kabisa,
God sent me to your life ahead of time.
akanituma kwa maisha yako kwa muda ambao uko mbele,
Because there are moments that are going to come your way.
sababu kuna nyakati ambazo zitakuja maishani mwako.
And I came humbled as a prophet to your life,
Akakuja amenyenyekea kama nabii wa Mungu kwa utukufu wa Mungu,
to the glory of God, to alert you that you need to redeem those moments.
kujulisha ya kwamba inafaa ukomboe wakati
Number one, you need to seize those moments.
mmoja, utakuwa ule wakati.
Hallelujah.
Haleluya!
Because when the window opens, it will be a time to get in.
Sababu wakati madirisha yanafunguliwa, itakuwa ni wakati wako wa kuingia ndani,
It will not be preparation time.
haitakuwa wakati wa kujiandaa.
When your healing comes, it is time to get in.
Wakati uponyaji wako unakuja, ni wakati wako wa kuingia ndani,
It will not be consultation time.
haitakuwa wakati wa kwenda kuulizia kwanza.
Clap to God and say, go home now.
Ninasema uponyaji ni wangu.
Hallelujah. Seize the moment.
Wanatambua wakati.
Therefore, if you have a song to sing,
Kama unao wimbo wa kuimba,
there is a window opening for you to sing the song.
dirisha ambalo limefunguliwa kwa ajili yako kuimba.
If you have a gift to do the work of God,
Kama unayo zawadi ya kufanya kazi ya Mungu,
it is a moment you need to seize.
ni wakati wako sasa wa kunyakua.
If you need to support anybody,
Kama ni wakati wa kumsaidia mtu fulani,
there is a window going to open for your life
kunayo dirisha ambayo itafunguliwa maishani mwako,
that you can support that person.
na kwamba unaweza simama na yule ndugu na dada.
Because if help doesn't come from you,
Bado kama au msaada utatoka kwako, msaada utatoka mahali pengine.
help will come from somewhere else. Can I go deeper, lovely people?
Naweza ingia ndani, wapendwa.
Clap to God and say, go deeper.
Yesu makofi na mwambie aende ndani.
It is powerful here.
Nina nguvu hapa,
We are talking very deep things here.
tunanena mambo yaliyo ndani kabisa.
Seizing the moment.
Kutambua wakati, kutambua wakati.
Seizing the moment. Therefore, if you have love to demonstrate to somebody,
Kwa hivyo kama uko na upendo wa kuonyesha mtu fulani,
there is a window coming to your life
au dirisha ambayo inakuja katika maisha yako kuonyesha ule upendo,
to demonstrate that love. If you don't love them, somebody else will love them.
kama hawapendi, mtu mwingine tu atawapenda.
If you don't show them love, somebody will love them.
Kama hautaonyesha upendo, mtu mwingine atawapenda.
There is a window opening here.
Kunao dirisha ambayo imefunguliwa, dirisha iko wazi, kunayo dirisha ambayo iko wazi.
There is a window opening here. There is a window opening here. For you to show love.
Wewe kuonyesha upendo, kuonyesha upendo kwa mtu, kuonyesha upendo kwa mtu, labda ni kwa mama yako, kama ni kwa mama yako, kama ni kwa uncle yako, kama ni kwa dada yako, kama ni kwa ndugu yako, kuna mlango ambao uko wazi, kuonyesha upendo.
For you to love somebody. For you to express love. Is it to your mother? Is it to your mother? Is it to your uncle? Is it to your sister? Is it to your brother? There's a window opening for you to show love. To your employee?
Kama ni kwa mfanyikazi wako, kama ni kwa yule amekuajiri, kama ni kwa watu wako, kama ni kwa hii kanisa, kama ni kwa mchungaji, kwa mchungaji, kuna dirisha ambayo iko wazi.
Is it to your employer? Is it to your people? Is it to this church? Is it to the pastor? Is it to the bishop? There is a window going to open. And you have to seize the moment.
Wewe kule wakati, utambue wakati, utambue wakati.
You have to seize the moment. You have to seize the moment. Because the Lord says, I am opening that window.
Sababu Mungu anasema anaenda kufungua dirisha,
You must redeem the time.
nyakua wakati.
Can I go deeper? Lovely people.
Naweza enda ndani kabisa, watu wa Mungu.
Clap to God and say, go deeper.
Yesu makofi na haleluya.
Hallelujah. Redeeming the time.
Kukomboa wakati,
Number one, seize the moment.
jua na utambue nyakati.
What am I saying?
Anasemaje?
What am I saying?
Anasemaje?
If there is a decision you need to make,
Kama kunalo decision, hatua inafaa uchukue.
if there's a decision to make, make it now.
Kama kunayo hatua inafaa uchukue, fanya saa hizi. Haleluya!
If there's a decision to make, make it now.
Wakati huu fanya.
If
Oh, haleluya!
there's a decision to make, make it today.
Na kuna jambo fanya hivi
Clap to God and say, talk to me.
Ya Yesu makofi, sema nena nawe.
Clap to God and say, talk to me.
Piga Bwana makofi, mwambie nena nawe.
Clap to God and say, talk to me.
Piga Bwana makofi, mwambie nena nawe.
Seize the moment.
Huu ndio wakati.
My sister, seize the moment.
Tambua wakati.
My brother, seize the moment.
Ndugu yangu, tambua wakati.
My uncle, seize the moment.
Ndugu yangu, tambua wakati.
Level, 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 secretary.
Tambua wakati.
It is hot here.
Ni moto pale.
It's hot there. It's hot there.
Ni moto pale.
It's hot there.
Ni moto pale.
God is opening an opportunity.
Mungu anafungua nafasi.
God is opening a window.
Mungu anafungua dirisha.
God is opening a privilege.
Anafungua
God is opening a prayer.
nafasi. Yes, Lord.
Arise.
Inuka.
Seize the moment.
Tambua wakati.
Redeeming the time.
Kuukomboa wakati.
Because when the window is closed,
Wakati dirisha linapofungwa, inafungwa.
it is closed. You will be chasing the tail.
Utakuwa mnakimbizana na mkia.
Chokoza mwenzako mwambie, somebody is talking.
Mtu anaongea.
Hallelujah. Hallelujah. There are some people in the house.
Kuna watu katika nyumba, waweza nena na mtu,
Can I talk to somebody? They should be having families today.
waweza kuwa na jamii leo,
But when the window opened,
lakini dirisha linapofunguliwa hawakutambua wakati.
they did not seize the opportunity. There are some people here who should be in big jobs,
Kuna watu mahali hapa inafaa wawe katika nafasi kubwa,
who should be talking big languages.
wanaweza kuwa wananena lugha kubwa, lakini kwa nyakati zilizokuja walipoteza nafasi.
But when the opportunity came, they missed the chance. But the Lord of another chance has come.
Mungu wa nafasi nyingine, Mungu wa nafasi nyingine anakuja kutabiri, na kunena nawe.
The Lord of another chance has come. I come to prophesy. I come to speak to your life.
Oh, baba,
Another moment of the year.
oh, nafasi ya
Another moment of the year. The ball is getting started. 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 It is your moment to get in.
wakati wako sasa uingie ndani.
Clap to God and say, talk to me.
Haleluya, nena nami.
So, what are we saying?
Tunasemaje?
The Lord told me,
Bwana akaniambia hivi,
if there's something you need to do,
kama kuna jambo unafaa ulitende,
get ready to do it.
kuwa tayari kulitenda,
And if possible, do it now.
na kama inawezekana litende sasa.
Tell your neighbor, if possible, do it now.
Kwa jirani yako, kama inakutenda tena leo.
Mwambie, do it now.
Mchokoze, mwambie leo.
Hallelujah.
Haleluya.
If there's a sermon you wanted to preach,
Kama kunalo ujumbe ulikuwa unataka kuhubiri, hubiri leo.
preach it now. If there's a soul you needed to evangelize to,
Oh, kama kuna na mtu ambaye ulikuwa unataka umhubirie,
it is time the Lord is saying,
ni leo. Bwana anasema
preach the sermon now.
mhubirie ule ujumbe, mpatie ule ujumbe leo.
Preach the soul now. If you wanted to visit somebody,
Kama unataka kupendelea fulani,
organize your calendar.
jipange katika kalenda yako.
If there's somebody you needed to visit, organize your hours.
Kama kuna mtu ulikuwa unataka kutembelea, jipange masaa yako.
If there's somebody you wanted to call, set your timer.
Kama unapo mtu alikuwa anataka kuita, oh, tengeneza wakati vizuri.
Because there's a window as a Can I go deeper?
Sababu naenda ndani,
People? Wave at me if we are together.
niinue mkono kama tuko pamoja.
Father, we bless you.
Mungu tunakupa utukufu.
Father, we thank you.
Baba tunakupa sifa.
Father, we glorify you.
Baba tunakuinua.
So the Lord is saying,
Ndio Bwana anasema hivi,
seize the moment
jua natambua wakati.
when you still can.
Wakati unaweza.
When you still can.
Wakati unaweza.
When you still can.
Kama inawezekana.
When you still can.
Kama inawezekana.
If you want to love somebody, love them when you still can.
Kama unataka kupenda mtu, mpende. Kama unawezekana, wapenda.
If you want to face somebody somewhere,
Kama unataka tembelea fulani,
do it when you still can.
ifanye tu, inawezekana.
If you want to drive a car, drive a car when you still can.
Kama unataka kuendesha gari, endesha ile gari. Kama unaweza, inawezekana.
If you want to visit somebody, visit the person.
Unataka kutembelea fulani, oh, mtembelee.
If you want to get a family, get a family.
Kama unataka kupata jamii, kupata jamii.
If you want to be a member of this church,
Kama unataka kuwa mpendwa katika hili jumba, kuwa mpendwa katika hili jamii.
be a member of this church. If you want to preach in Kabete, preach there to Kabete.
Kama unataka kuhubiri katika eneo la Kabete, uhubiri Kabete.
If you
Watu wa dunia,
or you want to give to this church, give to this church when you still can.
kama unataka kupatia katika kutoa katika hili kanisa, patia lile kanisa kama unawezekana.
When you still can.
Wewe wakati unaweza.
Therefore, from here,
Kutoka hapa
it's an action day.
ni wakati wa kutenda.
Some of you are going to call your mothers
Wengine wataita mama zao,
and tell them, I've waited for long to tell you I love you.
namwambia ni muda mrefu nimengojea nikwambie nakupenda mama.
Some of you are going to call your cousins
Wengine wataita hata ndugu zao
and tell them I love you.
wawaambie nawapenda, sababu
Because you have procrastinated this for long.
umeingojea kwa muda mrefu.
But the Lord is saying, seize the moment.
Lakini Bwana anasema hivi, utambue wakati.
Can I talk to somebody?
Akanena na mtu,
If there's somebody you were to take a flower to,
kama kuna mtu